Kwenda popote, akaanza kujiunga na wavuta bangi. Baba akiinuka akiwa anawaambia watu, anasema siku moja akamuita, hilo neno liliniuma kweli, akamuita Baraka, naam. Yaani katika maisha yako usipofanikiwa utamlaumu mama yako. Yaani hilo neno, yaani hata sikula chakula. Kasema Mungu wangu, huyu baba amenisemea neno gani leo? Amenisemea jamani, mtoto huyu maisha yake yote asipofanikiwa atakuwa anasema mama. Mungu nikumbuke, uzao wa mwenye haki hautapotea. Bwana asifiwe. Uzao wa mwenye haki ni thawabu. Mungu nikumbuke, hili tumbo hili miezi 9 Baraka yumo. Nikamuita Baraka. Yesu kama jina lake lilivyo, Baba akawe baraka. Kama jina lake lilivyo, Baba akawe baraka. Siku ya kubariki ndoa yetu, wakaja ndugu. Bwana asifiwe. Ndugu mmoja nikamweleza, jamani, sisi hapa nyumbani kweli tumefunga ndoa, tumebarikiwa, tumekula nyama, lakini tuna tatizo jamani. Kuna mtoto mmoja mjinga hajui kusoma na amemaliza la 7. Sijui utanisaidiaje mpendo wangu. Akasema, ha mjomba, kule kwetu nafahamiana na walimu, nimchukue huyu kijana akarudia la 6. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu ni mshindi. Akarudia la 6, akarudia la 6. Unajua wakati mwingine watoto wetu wanakuwa hawajaokoka. Hawajaokoka. Wanaozaliwa humu kwa Yesu hawajaokoka. Hawajaokoka nakwambia. Alivyofika huko akaokoka. Bwana asifiwe. Akatoka kwenye laana, akatoka kwenye matatizo, akaongoza sala ya toba na mchungaji mmoja. Bwana asifiwe. Akampenda Yesu, akaanza la 6. Wakawa wanatupigia simu, jamani, Baraka anajua, Baraka anaelewa, Baraka anafaulu, Baraka anampenda Yesu. Sasa Mungu akamfungua. Asubuhi anaenda kujaza maji kwa mchungaji, anaenda kufagia uwanja wa kwa mchungaji ili Mungu aponye akili zake. Bwana asifiwe. Haleluya. Amechota maji, amefagia uwanja, mchungaji akampenda. Unajua mtu kama anatumika lazima mchungaji amuombee, lazima amtaje kwa Bwana. Alivyofika la 7 akafaulu, akaenda form 1. Alivyofika form 2 tukamfuata, tukasema haiwezekani, tumfuate sasa. Tukamhamisha, tukaomba nafasi Buhongwa, akasoma Buhongwa, leo yuko Israeli. Bwana asifiwe. Yesu alivyo mwema. Yesu ni mwema mno. Wewe tu unajikatia tamaa, unadharau ibada. Usidharau ibada. Kwenye ibada kuna faida. Bwana apewe sifa. Yaani kwenye ibada kuna ushuhuda, kuna nyimbo, kuna mambo mengi unaweza ukayapata ambayo ni faida kwako. Kwenye ibada kuna shuhuda nyingi ambazo unaweza ukazipata zikakuinua. Kwenye ibada kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayapata, Mungu akayaleta, Mungu akayashusha. Kwa kweli mimi katika maisha yangu sijawahi kudharau ibada. Bwana asifiwe. Sijawahi kudharau ibada mpendwa, mahali popote. Tukawa tumeenda Kigoma siku moja, kumbe hatukujua, tulijua kama kwetu ilikuwa siku ya Ijumaa. Kwetu tulishazoea ni saa 9. Kumbe wenzetu wanaheshimu ibada, asubuhi wanaenda kanisani siku ya Ijumaa. Wanasema siku hiyo ni siku ya maombi, lazima tuache kwenda shamba tukamtumikie Mungu. Bwana asifiwe. Popote pale niendapo huwa natafuta ibada. Ni wapi ibada ilipo? Nikamsikilize Bwana anasema nini katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimechagua. Twende tukamalizie haya maandiko. Tusome Petro wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 2. Halafu mwingine atafungua Mithali sura ya 8 mstari wa 10. Twende Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa sura ya 2 mstari wa 2.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kama watoto wachanga tunaambiwa tuyatamani maziwa ya akili. Mtoto anapozaliwa anapaswa anyonye maziwa ya mama yake, yale ya njano. Bwana asifiwe. Mimi naamini hata ng'ombe anapozaliwa anapaswa anyonye maziwa ya ng'ombe. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Biblia inasema myatamani. Watu wengi leo wanaokoka hata hawatamani mafundisho, hawatamani neno la Mungu, hawatamani kuomba. Sisi tulikuwa tunamsikiliza mchungaji, ijapokuwa tulikuwa hatujui kuomba, lakini akitangaza maombi kwenda mlimani ule wa juu, ule mlima, tulikuwa tunaambatana naye. Bwana asifiwe. Tunaenda, halafu mama mchungaji wangu nampenda, alikuwa anatukorogea uji tukitoka kwenye maombi. Unajua kila mmoja na huduma yake, kila mmoja na kazi yake. Mkishuka wote, hata kama mko 30, wote mtakunywa uji. Amekoroga mama mchungaji. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa wapendwa. Lakini leo yani tukapataga mlima kule, tulipata mlima kule. Unajua ukiwa na haja na Bwana utakuwa unatafuta tafuta ni wapi niende nikapate utulivu. Tukawa tumepata kule Rwani mlima. Yaani bahati mbaya tu yule mwenye mlima sijui kama tutaendelea kwenda. Yule mama alitafuta mlima akautengeneza kama bustani. Pango lipo. Bahati mbaya amefariki yule mchungaji Rose, amefariki, lakini mume wake yupo. Sijui kama tutaendelea, akiendelea kutupa kibali tutaendelea kwenda kutafuta upako. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Yaani ukiwa hapa, ukiwepo kuwepo tu, unaweza ukaona kama watu wamepoa. Watu hawajapoa, wako wanaendelea kumtafuta Bwana. Nilikuwa nikienda kwenye mlima huo, unashangaa, unakuta watu wengine wanafika saa 4, wengine wanafika saa 5, wametoka Luchelele. Wakifika tu ni kazi moja ya kuomba, wakimaliza saa 11 wanaondoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Yatamanini maziwa, maziwa nyinyi kama watoto, litamani neno la Mungu, tamani kujua siri iliyomo katika Biblia ili ufanikiwe. Biblia imesema, na asubuhi nimesema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumcha Bwana ni kuingia mjini. Bwana asifiwe. Mjini kuna mambo mengi, mjini kuna vya kujifunza vingi. Haleluya. Soma misali tumalizie, ili twende tukaombe, tukamtukuze Bwana. Amen. Amen. Biblia inasema pokea mafundisho yangu wala si fedha. Bwana asifiwe. Pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Watu wengine kanisani anaweza akawa hana hela, anakaa tu anamlaumu mchungaji. Unalaumu watu wa Mungu hawakupi. Bwana asifiwe. Wakati wanazitafuta ulikuwepo. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Usilaumu watu wa Mungu kwamba yani mimi nina shida kweli, sijui hawanioni. Hawakuoni, Bwana hajawafunulia. Unajua tukija humu hata kama nimelala njaa utajua. Eh? Utajua kwamba sijala. Bwana asifiwe. Utajua. Huwezi ukajua. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwani baba wakati ule nakuja kanisani sina ndala? Kwani mlikuwa hamnioni? Za rangi mbili. Baba anasema kwani walikuwa hawanioni kanisani?
Kwani walikuwa hawapo watu wenye ndala, wenye hela 500? Kwa sababu ndala zilikuwa zinauzwa 500. 500 tu. Lakini ufahamu umefungwa, sinunui. Nakuja nazo tu kanisani. Siku nikipangwa sifa natafuta ya rangi mbili ndio navaa. Siku hamna, nakuja tu peku. Na nimeolewa na urefu huu. Bwana asifiwe. Kule shuleni tunapita huko kwenye kanisa la Baraka kule, inakuja peku tu. Tena moyoni nina amani kweli, kwani wapendwa hawakuwepo? Bwana asifiwe. Siku moja akajifungua mpendwa, sasa sina, kasema hiki hiki nilicho nacho. Wala anaimbaga toa ulicho nacho, nilishasahau hiyo sauti. Nikapeleka madaso, akanitukana. Alinitukana kweli. Hata mchungaji sijamwambia, Bwana asifiwe, kwamba nimetukanwa baba. Nilinyamaza tu, sasa unafanyaje? Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukalaumu wapendwa, hawakuoni, wanaona uko tu sawa. Bwana asifiwe. Wewe pambana tu. Yaani huyu Yesu ametutoa mbali wenzenu. Bwana asifiwe. Tunaenda da, hatuna hata nepi ya kufunga mtoto. Unaenda na chakachaka ile Dar es Salaam, namnyonyesha Elia huyo hapo. Bwana asifiwe. Elia yule pale. Naenda sina hata kitu. Akina mama fulani wananiona Kiswahili nacho shida. Mama fulani alikuja kushuhudia, ananiona huko anaishi Arusha, ananiona huko anasema jamani, ila kwa kweli Yesu naye ni wa ajabu, ananishuhudia nilivyokuwa nakuona kule, hata huwezi kuzani utakuwa hivi tena. Kwanza nilikuwa naonekana mzee. Bwana asifiwe. Mzee na azima gauni kwa mama Nestori. Sasa mama Nestori alivyo mfupi, ifikiria sasa kulivaa inakuwaje? Bwana asifiwe. Yaani ni hatari. Bwana asifiwe. Na azima gauni kwa mama Nestori na Elia na tunaenda da. Nikifika alikuwa kwa baba yangu ananiuliza, hivi wewe kweli mnawazaga na mume wako kweli wewe? Unasema tu yani unajibaragua, lakini limekuchoma moyoni, unaambiwa unawazagi wewe ni robot. Bwana asifiwe. Lakini unasema Yesu nisaidie, nitie nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni vizuri kukumbuka ulikotoka. Haleluya. Na wakati ule tunaenda kwa treni, mnakaa masiku, unakojolewa we, una hata hela ya nepi ya bambino. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini tulistahimili, tulipenda ibada. Mama fulani anashangaa, anasema si mnaitwa, yani ukienda kwenye kongamano mnaitwa viongozi wa makanisani na viongozi wenu akina mama Shilinde, na wewe unakuwepo uko mshamba mshamba, yani hata ueleweki yani, lakini unajikaza tu. Nasema Mungu nitie nguvu, nimekuja kujifunza. Biblia inasemaje? Sio faa mtu wa Mungu ili umpate Yesu, wala usilaumu kwa chochote. Mimi niliji